Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi wa 5 2018, na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania likipamba na habari kubwa inayosema Yanga wataka milioni 600 kwa Tshishimbi, na habari nyingine nasema Simba yasajili wafungaji bora VPL, Derulo auzindua wimbo wa kombe la dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 21 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kufanya usajili wa kufuru. Gazeti Majira wadai utalitingisha jiji, na habari nyingine nasema wachezaji Azam waoga fedha, na habari nyingine nasema Yanga yaomba kutembeza bakuli. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema fedha za amua ligi kuu bara, na habari nyingine nasema Frati yawapa tano waamuzi ligi kuu. SportPesa yazibua Simba Yanga Sports Club. Ni gazeti Mwananchi, na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba kukomba nyota Yanga Sports Club yatangaza kulipa kisasi cha kuchukuliwa wachezaji. Na habari nyingine nasema uwanja utakaopigwa mechi nyingi Urusi. Basi utafahamu ukisoma gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam walituzidi kila kona, sema Kamusoko, na Messi asema nitafia Barcelona, yasema haondoki ngo. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe napamba na habari kubwa nasema milioni 50 za mng'oa Juma Abduli Yanga, na habari nyingine nasema ligi kuu bara yachambuliwa, ni wataalamu wao wakichambua ligi kuu Tanzania bara. Gazeti Tanzania Daima leo siku ya Jumatano lenyewe linapamba na habari kubwa nasema Matola kiroho safi salamba kutoa Simba, dau lake kusajili wanne Lipuli, dau lake kusajili wanne Lipuli. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga sasa akili zote Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Azam FC yanogewa Uganda. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na Khadija Kopa aponda show za bia. Gazeti Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema mawaziri waomba kuisaidia Yanga Sports Club. Hii gazeti Tanzanite. Na habari nyingine nasema SportPesa kuzikutanisha Simba Yanga nusu fainali, ni huko katika michuano ya SportPesa huko Kenya, endapo wataweza kufuzu katika hatua hiyo ya nusu fainali. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga mbende mbende yamaliza ligi kwa kichapo, ni baada ya kutandikwa na Azam FC magoli 3-1. Tena goli lenyewe hilo la Yanga la kufutia machozi ni Azam walijifunga. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Salamba Kaheza watu wa Simba Sports Club, makocha ligi kuu watoa ya moyoni. Na habari nyingine nasema wasanii hawana akili ya biashara, asema msanii Robi. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na Luis Suarez amfariji Mohamed Salah. Habari kamili katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Wema adaiwa kwenda India kwa upasuaji. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hii gazeti Championi Jumatano ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Azam zaipokotisha Yanga Sports Club, Chirwa Yondani kesi mlangoni, Tshishimbi asusa Yanga wahaha, Manara asema tutalipa visasi vyote, Pasco Wawa akubali kutua Simba. Ni beki aliyewahi kuchezea timu ya Azam FC, sasa inaonekana kwamba amekubali kutua katika klabu ya Simba. Mzee Akilimali asema Yanga Sports Club abaki Yondani tu, wengine wasepe. Mshahara wa Salamba Msimbazi acha kabisa. Na gazeti hili la Champion katika ukurasa wa mwisho lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema usajili wa kwanza Liverpool na fainali ya NBA ni wale wale. Ni hawa ni Liverpool wakiwa wamemnasa mchezaji mmoja kwa ajili ya kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao. Na gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club wapeleka kilio tena Yanga. Tshishimbi anasa rada za Mo Dewji. Na vigogo Simba Yanga wapiga kambi Nairobi. Na habari nyingine katika gazeti inasema bilionea mpya anukia Yanga. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba utaweza kumfahamu vizuri kwa undani zaidi. Mourinho ahofia hiki kwa Gareth Bale. Na habari nyingine nasema Yanga yajibu mapigo Simba, Ndemla amfuata ajibu Jangwani.
Upande wa mwisho wa gazeti hili la Dimba unapambwa na habari kubwa anasema hatukubali mwanasheria Misri ampeleka Ramos FIFA, ataka awalipe trilioni 2. Ni Misri huko wakiwa wamegoma baada ya Salah kufanyiwa ile faulo na Ramos. Petit asema Emery haiwezi Arsenal. Na Suarez asema sitang'ata mtu Urusi. Huyo ni Luis Suarez ambaye alikuwa na tabia kungatangata watu, basi amesema kwamba sitang'ata mtu Urusi. Basi gazeti Dimba hili ndio inahitimisha kurasa za mwisho za magazeti yale ya michezo kwa siku ya leo Jumatano tarehe 30 mwezi wa 5 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na updates mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.